Hili tuliolianzisha leo, kama alivyosema CC, litakuwa ndio utamaduni wa TAWA. Kwa hiyo tutaendelea kila mwaka kufanya hivyo, na tunaomba radhi kama kuna makosa yoyote ambayo yametokea. Huu ni mwanzo, na kama mnavyojua mwanzo ni mgumu, lakini tumejitahidi kuweka standards, nadhani zinaonekana onekana kidogo, ama sio? Kuna standards kidogo tumejaribu kuziweka, na nina hakika ya kwamba zinazofuata zitakuwa nzuri zaidi, na tutaweza kusherehekea na kufurahi na kuona thamani ambayo mlionayo kwetu sisi.
Tumechagua baadhi ya wanahabari wetu ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana. Kama nilivyosema kwamba hatuhitaji sana kulizungumzia kwa sababu kila mtu ana masikio na anaona kinachoendelea. Wanahabari wetu wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana katika mazingira mazuri magumu, lakini wakati wote wamekuwa wakijituma kuhakikisha kwamba utalii unakwenda mbele. Kwa hiyo hao niliowataja hapa leo kama wawakilishi ndo mwenyekiti wa bodi leo tutawashika mkono kutokana na kazi ambazo wamekuwa wakizifanya kama wawakilishi wa wenzao ambao leo hawapo hapa.
Sasa kama TAWA wameanza, wizara hata taasisi zingine ziige kwa hili ambalo wamelifanya TAWA. Inapotokea recognition kama hii, sisi inatutia moyo na inaonyesha kwamba tuko pamoja. Shukrani zingine kwa kituo changu cha East African Television. TAWA, maeneo yenu ni pori kwa pori. Sasa kuna wakati mwingine mambo yanalala Arusha, lakini kituo hiki kinaendelea kurecognize na kuvumilia na kuzitumia hizi habari zinakwenda on air. Wakati mwingine wangeweza kupiga tupini, ah bana, hazina maana na nini, lakini sasa na wenyewe wanaonesha kwamba wana value kazi ya uhifadhi na pengine ya taasisi husika ambayo tunakuwa tunaisemea. Na shukrani zingine kwa familia yangu, mke wangu yuko pale, nimekuja naye, na wakati mwingine tunapiga back to back, bandua, bandika bandua, natoka TAWA huku unakwenda TAWIRI, unakwenda fulani, yeye ni kuandaa tu begi na kuhakikisha equipment zote zipo, anajua charger, mic, battery, buti ya kazi na kila kitu. Kwa hiyo nampongeza sana mke wangu mpendwa, na wakati mwingine uvumilivu, unakuja nyumbani umechoka, lakini anavumilia mambo haya.